Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Habarika na matukio ya siku na MCL Matukio ya MCL Digital.
Ni Alhamisi ya Agosti 15 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hartley. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemtembelea Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli katika Ikulu ya Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Rais Ramaphosa ameongozana na mke wake Dr. Tshepo Motsepe, ambapo amepokelewa na mwenyeji wao Rais Magufuli na mkewe Janet katika viwanja vya Ikulu. Mara baada ya kuwasili, kiongozi huyo wa Afrika Kusini amepata heshima ya kupigiwa wimbo wa taifa na mizinga sanjari na kukagua gwaride maalum lililoandaliwa maalum kwa ajili yake. Kiongozi huyo aliwasili jana usiku Jumatano Agosti 14, 2019 kwa ziara ya siku mbili kufuatia mwaliko wa rais wa nchi hiyo John Magufuli, ambapo baada ya ziara hiyo Rais Ramaphosa atashiriki mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika nchini humo Agosti 17 na 18, 2019.
Majeruhi 7 kati ya 32 wa ajali ya moto ya Morogoro waliokuwa wakitibiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili wamefariki dunia. Taarifa yake Elizabeth Edward inasomwa studio na Elizabeth Joachim.
Akitoa taarifa leo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Muhimbili Aminieli Aligesha amesema kwa sasa wamebaki majeruhi 26 kati ya 46 waliopelekwa. Kati ya majeruhi hao 16 wapo katika chumba cha uangalizi maalum ICU, huku wengine 9 wakiendelea kupatiwa matibabu katika sehemu maalum iliyotengwa kwa ajili ya majeruhi hao. Pia amesema kuwa madaktari na wauguzi wanaendelea kufanya jitihada kubwa kuokoa maisha ya majeruhi hao waliobaki.
Kuanzia jana mpaka alfajiri ya leo tumepoteza wengine 7 na kufanya idadi ya waliofariki kufikia 21 kati ya wagonjwa 46 ambao tuliletewa kutoka Morogoro. Na tumebaki na wagonjwa 25, 16 kati yao wako ICU na 9 wako wodi ya kawaida ya Sewahaji, wodi namba 22.
Roho za marehemu zipumzike kwa amani. Amina. Mchuano wa kisheria baina ya aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki kutokea chama cha Chadema Tundu Lissu na spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai umeanza kunoga mahakamani baada ya mabishano ya kisheria kuanza kuibuliwa na kila upande katika shauri hilo. Taarifa ya James Magai inasomwa studio.
Lissu amefungua maombi katika Mahakama Kuu ya Tanzania chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Alute Mughwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kufanya hivyo, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudishiwa ubunge wake. Katika maombi hayo namba 18 ya mwaka 2019 dhidi ya Spika wa Bunge la Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Lissu ameomba kibali cha kufungua shauri la maombi maalum kwa lengo la kupata amri mbalimbali kuhusiana na uamuzi huo wa kuvuliwa ubunge. Amri hizo kwa mujibu wa hati ya maombi na hati ya maelezo yake ni pamoja na mahakama kumwamuru Spika Ndugai awasilishe mahakamani taarifa ya kumvua ubunge. Nyingine ni mahakama imemwamuru Spika ampatie yeye Lissu nakala ya taarifa ya kumvua ubunge. Amri ya kusitishwa kuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo hilo Miraji Mtaturu wa Chama cha Mapinduzi. Maombi hayo yametajwa leo na mawakili wa Lissu wakiomba mwongozo wa mahakama ili waweze kuzungumzia ombi la kusimamishwa kuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo hilo, lakini ombi hilo limepingwa na mawakili wa serikali wakidai kwa sasa sio muda mwafaka wa kuanza kulisikiliza.
Na katika michezo na burudani, uongozi wa Simba umeonya mapema walanguzi wa jezi kufuatilia kuingizwa nchini kwa mzigo ambao unadaiwa kutoka barani Asia bila ya kutambuliwa na klabu hiyo. Kwa mujibu wa ofisa habari wa Simba Haji Manara, amesema wameandika barua kwa mamlaka husika ili kuwadhibiti walanguzi hao.
Sisi tumezindua jezi, tunauza jezi, lakini kuna mfyatuko umeanza kuibuka wa jezi mpya za Simba ambazo sisi club hatuzitambui. Tumeongea na wenzetu wa kanda maalum, lakini tumeomba na wizara. Kwanza wizara tusaidie jambo moja, kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika kwa maana TRA na vyombo vingine. Jezi hizi zinafyatuliwa huko Asia, lakini zinakuja aidha kwa ndege ama kwa meli na zinapita katika viwanja vyetu hivi hivi na bandari yetu hii. Sasa unaingia mzigo wa jezi 30,000, ni rahisi tu. Sisi tuna wakala wetu, sio wakala, tuna mtu rasmi ambaye tumempa mamlaka ya kuuza na kusimamia jezi zetu. Wasiliane na klabu. Namna rahisi ya kuzuia hawa watu vibaka hawa ni kwamba jezi zimeingia airport au bandarini, jezi 50,000, mamlaka ziwasiliane na sisi.
Na hapa ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zifuate kwenye magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, na kwa kufuatilia tovuti zetu za mitandao ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyotokea ndani na nje ya nchi. Asanteni na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.